Hello guys, mko aje? It's Kenstar Mutua. I'm back bringing you music and trends. Na pale kwa kanisa ya Prophet Jackson Mwololo, watu wanaijua pale Kware. Kulikuwa na ibada kubwa by the way. Jackson Mutinda walikuwa pale na Stephen Kasolo. Na Stephen Kasolo amefikia kuomba msamaha familia ya Stellah Mengele, ameomba msamaha na akakiri akasema hii video ikifikia Stellah Mengele amsamee, na pia ameomba msamaha kwa ajili ya kila mtu mwenye washaikosana na yeye. Cha pili, pia ameomba Stellah Mengele aende pale kotini, aende a withdraw ile kesi, maana inakosesha amani familia ya Stephen Kasolo. What has this happened by the way? Hii bado ilikuwa pale, na kama hujaona hii video just go to Stephen Kasolo utaipata hapo. Sitaweza kuwaekea hapa juu ya copyright strike, but just go and watch it and make sure that to my YouTube channel, make sure that you have subscribed because I'm just here to bring you music and trends. Na anyway, it's good kuomba msamaha. Hii issue imekuwa imetake for so long by the way. Stephen Kasolo walipitana na Stellah Mengele na Ndekea Muthanga, issues za hapa tu na nini, but today Stephen Kasolo amefikia kufunguka na moyo wake, akasema ya kwamba Stellah Mengele amsamee pamoja na familia yake, na pia aende a withdraw ile case. Sisi kama Kenstar Mutua tunaomba Stellah Mengele, hii video ikikufikia ama ukiona hiyo video ya Stephen Kasolo, tunakuomba mtoto, the king of gospel na mwimbaji kama wewe ni ndo nakwasiata, as in your gospel artist nyinyi wote, na cha maana ni kusameana mara 7 70, that is 490 times a day. Na maybe that day alikukosea siku moja na ikakuumiza hivyo, ikafikia to some extent ya kufikia to the post, ni post kupelekwa Stephen Kasolo akafungwa for those 8 days, akapitia mengi. Sababu ya nini? Kupitana kwa hapa na pale. Anyway, I can star. I just support Stephen Kasolo for the apologies that ametengeneza kwako Stellah Mengele. Just forgive. Kutoa kwa roho umsamee na uende withdraw ile kesi. Because as in kama mko kwa huduma moja, as in how comes tuna expect by the way, hapo kitambo relationship yenu ilikuwa strong, mlikuwa mnasaidiana, mlikuwa mnasimamiana kila mmoja na kila kitu. Anyway guys, just forgive each other na msimame katika nafasi ya kwanza. Tunataka kuona nyinyi wawili by the way. Kama kuna issue iko, Stephen Kasolo ameiomba kwa social media, mtafutane, mkae chini, msolve, huduma ya Mungu iendelee mbele, maana ikiendelea hivyo you just tarnishing them. I have just been singing song that ni kama zina attack mtu mwingine na ni gospel. Anyway, ni nyimbo mzuri. Nimesikia Stephen Kasolo uliimba wimbo ukasema sijui nikuleta mwana kana ni makwesuma ndesio ndukamane mwana manzini siewe une nimboya nguvoya. Anyway, Stephen Kasolo na Stellah Mengele nake no winite ila syake banga sijui kaune waku munyanyomo sijui twatethanasia twatindanasia nake, but anyway ni kama pena attack ya katika industry ya wathi, but eka wathi ukuma umekuma vala, yani wathi wena presence of the Holy Spirit, ndiaze kazi ina presence of the Holy Spirit, but it's just that mkikaa kwa amani twikona mwivamu twikona difference between me. Okay, ngine na issue isu, for example twase Stephen Kasolo wale chawathi ale chawathi ndwelea kuona negativity comment maybe fan from Stellah Mengele, because we share mafans, maybe mafans mama bloggers, we share from them, from the artist, kana any another business issue with this social media. So maybe mafans ma Stephen Kasolo po mama Stellah Mengele tuishia sawa, lakini ukakitasia katika wathi Stellah Mengele wa drop po mundu kuthi I comment yake a comment katika YouTube channel ya Stellah Mengele atagetie Kasolo kano katika Stephen Kasolo account yake mundu kuyo comment Stellah Mengele amutagetie account ni yao ya Stephen Kasolo. This is not good. So Wakamba, thank you sana Stephen Kasolo, I just congratulate you kwa kuomba msamaha, ili litapita. Neno msamaha ni kitu kidogo sana, lakini Kinaweza kosanisha watu wengi, kinaweza fanya watu wauane. But anyway, I just say thank you so much, Stephen Kasolo. Na kindu cha kele, we just leave this case to Stellah Mengele now. Tunataka tuusikie ile case ume withdraw ama imekuwaje. Samia mtoto wetu, mimi kama Kenstar, msamee kutoka moyoni na withdraw ile kesi, amani irudi Ukambani. Mumeumizana ya kutosha, hapo imefika sasa ni kusameheana na kuendeleza huduma ya Mungu mbele. Last year December mlikuwa pale kwa Mololo. Not last, is it last year? Yeah, mlikuwa kwa Mololo mkafanya nini vizuri, mkafanya performance, mkaenda event ingine mkafanya performance nyinyi wawili, but mkakuja zikapitana. So we need that union ya back irudi, ndo huduma ya Mungu iendelee mbele. So my fans, thank you. According to this expectation, hapo kwa comment section niambie, unaona Stellah Mengele atasamea Stephen Kasolo ama still bado watafurutana? Alafu issue hii ya Stephen Kasolo kuomba Stellah Mengele unaionaje? Your comments are welcomed to the comment section. Thank you guys for watching this video. We shall meet again in the next video.